Hey, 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 what's up, what's up, what's up, my people? It's your boy again here, Steve. Na leo nimekuwa fit, nimeshinda fit, guys, as you can see here. And today niko na mgeni hapa hivi. I have a visitor here and I'm so glad to have him here. So najua kila msee anajiuliza ni haje, imekuwaje leo nimekuwa na visitor. So I'm very sure that mnategea sana kusikia what's happening. So guys, before hata niendelee kwa yesterday, I met my father and he did what he said. Alisema ni aje anadai kunikatia shamba cause he had actually promised me that atanikatia shamba and I'm so glad because already ashanifanyia. I think the video that he uploaded yesterday muliona. I think today in the morning he uploaded a video. I think muliona vile kulienda. So I'm so happy manze. Right now like niko na shamba hangu, yeah? Kumbe having a good relationship with your parents, eh? Like inaweza kuletea mazao poa, unacheki. Right, like right now like niko na shamba yenye naweza sema this is my own shamba, you see. So mi ningetaka kusema tu kwa kamera manzee, yani appreciate kila msee manzee mwenye amekuwa akiniguide, mwenye amekuwa akini advice juu nimekuwa each and every time nikisoma comments zenu mmekuwa mkiniwish all the best. May God bless you all. Secondly, may God bless my father manzee for being very hardworking juu alijaribu kunielezea vile alipata hii shamba. I think it was 2017 alibuy and then akaiweka just because of me, yeah? Angekuwa ni mse, angekuwa ni wale watu like hawajui kujituma. Like sasa right now ningekuwa I have nothing, but right now like niko na shamba yenye naweza ringa nayo, unacheki. So like nisa niliamua since that nishapatiwa shamba, the next thing that I can do right now like ni ile kujua vile nita invest kwa hiyo shamba, maybe nijenge maploti hapo hivyo, unacheki. So I just hope that nikipata job sasa nitaanza kujua vile maybe nitajenga maploti, ndo at least in future upate at least hata naweza pata something from those plots, unacheki. So I'm so glad. May God bless you, my father. So the other thing guys, juu already nishapata hiyo shamba, the next thing sasa ni juu vile nitaifence, nini juu vile nitaifence ndio upata hakuna msee anaweza ingia hapo hivyo ama maybe anaweza interfere nayo. And then he told me that hiyo shamba like hakuna hata siku moja yenye itaifika ati upate naweza iuza na, sorry, yenye naweza nikaiuza, unacheki. So it means that hii shamba obvious alinipatia na masharti, so unacheki. So maybe hata nikapata na shida aina gani, hakuna hata siku moja nitaifikiria ati kuiuza. So I should take care of it, so ndo at least hata akiona nikishughulikia poa, maybe hata anaweza mwoniaje, wacha maybe aniongeze ingine, unacheki. So guys, just continue supporting me and God will bless you. And the other thing guys, yesterday as I told you, nilikuwa church and I happened to take two of my friends to church, like juu nataka saa hii kila mtu akuwe na ana associate na God, unacheki. So like nilipeleka vijana wawili church manzee, and niliona mmerespond poa kwa comment section mkiniambia niaje nafanya kazi poa, that is the right move, unacheki. So and today guys, you can see here, I also have another friend of mine here. He's a Rastafarian, as guys I think you can see here. There he is, eh? He's a Rastafarian. So nimeona nionane naye tubonge kidogo, maybe nimwambie one or two three things at least juu mi nisema, I think guys mliona vile nilisema that nataka kuwa role model kwa kila msee, like kila msee akuwa anasema like ningetaka kukaa msee fulani, unacheki. So nataka kuwa role model. That's why today nimeamua kutafuta huyu msee tuongee naye kidogo and then tuone vile itakuwa. So just keep on, just keep so mkuwe tu ready hapo hivi mcheki vile kutaenda. So hata before tuendelee, ningetaka huyu msee pia maybe awagotee, alafu tuone vile itakuwa. So bro, maybe unaweza gotea tu mafans pale hivyo.
Ni aje my guys, my name ni Rasta, mi jina yangu ni hiyo tu. I'm happy to meet this guy today because maybe this is the day God has made.
I believe it is the day.
Yeah. So guys, nataka kubonga na huyu msee manze, naona maybe kama anaweza change. So just keep mko tu ready, muone vile atakuwa. So bro, ni aje?
Poa sana.
Uko fiti?
Niko kabisa.
Before hata tuendelee, ningetaka kukuuliza unaishi mtaa gani?
Mimi kuishi,
Angalia tu mafans pale hivyo.
mi naishi tu Nairobi. I live in Nairobi.
Nairobi.
Eh,
So hutaki kutaja mtaa ati ikajulikana ama ni aje?
hapana mtaa hiyo achia Mungu tu.
Yeah. So for now to see disclose, ndio?
Eh,
So bro, najua unaweza maybe ujiuliza kwa nini nimekuinvite kwa hii show ama ni aje. Unajua mimi bro, maybe sijui kama maybe ushainisikia ama maybe ukaniona kwa mtaa ama maybe ni aje bro. Juu msee hata mwenye ameniconnect naye ni beshte mwingine wangu kaniambia ni aje, nikuja naongea nawe kidogo tuone vile itakuwa. So maybe sijui kama ushainiona ama ni aje bro.
Mi maybe nimekuonyesha kwa mavideo zako YouTube.
Oh. Oh.
Kuna wakati ni subscribe kwa channel yako, lakini simu ikakuwa gori, mi tukapoteana kwa mitandao tu hivyo hivyo.
Yeah. Yeah. Oh. Okay, so bro, oh, ukanicheki hapo bro.
Mm. Eh,
Unaweza fikiria life yangu imekuwa fiti manze. I've been going through a lot.
eh, eh,
Unacheki? So nilikuwa Qatar bro.
eh, eh,
Unacheki? So nilikuwa Qatar, nienda kufanya kazi huko, then nilikuwa na demu wangu nikamwacha hapa Kenya.
mm,
So nikakuwa namtumia do nikiwa Qatar, namtumia huku I invest.
mm,
Unacheki? So instead of investing, pesa yangu kuchukua mboy mwingine akaanza kukula nayo, unacheki?
eh,
So after kuja huko sasa nika realize kumbe pesa yangu amekuwa akitumia vibaya, unaona? Then after kukuja huku udem nimekuwa nikivurugana na yeye hapa na pale, unacheki bro?
mm,
Yaani imekuwa long story hata sijui nianze wapi. Unacheki? So maybe after hii video maybe hata naweza kukualisha chini nikuelezea, unacheki bro?
eh, eh.
So ifika mahali nikaamua like kuchoose the wrong way, nikaona like niingia mambo ya shetani nifuatilie pesa yangu, unacheki bro?
Haina wasi. Eh,
Then hata nimeenda kwa waganga bro, eh?
eh,
Nimekuwa linked up na wasee wengine wanajua mambo ya shetani nini, hadi nilikuwa na machains fulani, eh?
yeah.
Hadi
Hiyo ni kawaida ya depression ya kuelewa.
unacheki, I was so depressed, unacheki?
Eh,
So hadi nilikuwa na machains zingine, hadi mafans wakaniambia niaje bro, achana hizi chains manze zitakupeleka vibaya manze, ni vitu zinaoshikana na shetani, ma Illuminati, unacheki?
eh,
So mafans wakaniambia niaje, these things are not going to help me, unacheki bro?
mm,
So ikafikia mahali hizo chains, nikaachana nazo manze, unacheki?
eh,
Yeah, so kwa hivi right now, yani mimi mwenyewe nimekuwa nimeingiza mambo ya nguvu za giza, unacheki?
mm,
Ikafikia mahali bro, like nikaanza ku regret, like nikuja kugundua, kwa shetani hakuna mafanikio hata kidogo, unacheki?
eh,
Kwa shetani, like hakuna kitu unaweza faidika nayo, unacheki bro?
eh.
Like the best thing that you can do it is just to trust in God, unacheki?
Amen.
Because when you trust in God then you will never regret bro, unacheki?
Mm,
So the main point here was that God is everything.
mm.
When you put your trust in God then you will never regret, unacheki bro?
God is everything. Yeah.
So bro, nikakuuliza bro, hata before tuendelee, naona wewe ni mrasta bro, si ndio? Wewe ni mrasta, I can see the way you are, si ndio?
And I'm deeply concerned about it.
Yeah. And then mi kuna kitu moja najuanga na rasta na maybe hata ningetaka kukuuliza juu hata before tuendelee.
Eh, eh,
Warasta wanapenda drugs sana, mostly bangi.
mm, yeah.
Unajua Wajackoyah, unacheki? Wewe sijui kama wewe ni Wajackoyah ama ni aje bro?
To my side, I don't see any mistake in smoking, but smoking in Kenya is illegal.
Yeah. So like we ni msee, we ni fan wa
Like the other Rastaman, I must be concerned about the weed.
Oh, we the weed, eh?
Huh? Yeah.
So like sasa bro nikakuuliza, eh?
Eh,
Mbona? Hmm? Unajua pia mimi nishaikuwa natumia hizo vitu, unacheki?
eh,
But ikafikia mahali, watu wakani advise wakaniambia niachane hizi vitu cause hakuna vile zitanisaidia.
mm,
I just end up losing. Unacheki bro?
yeah.
So apart from weed, kuna kitu kingine unatumia maybe story na drugs ama ni weed peke yake?
Mm. No, I don't use any other form of drug.
Pombe nini?
No, I don't give any end of the bars.
Okay.
Siingiangi kwa mbaya yani.
Oh, sasa mimi hizo vitu nilikuwa natumia zote, imagine bro.
Eh, eh,
But nika change.
eh,
So ni sijui ni aje bro, maybe kama unaweza juu mi pia inaweza kuwa furaha kwangu nione umechange juu mi niliona hizo drugs nini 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 like haziwezi zikasaidia bro.
eh. Mm. Then what is the Ni shida gani inakuanga na bangi? Yani mtu akismoke bangi mimi.
Like are you addicted ama ni aje bro?
Eh?
Are you addicted like usema like huwezi acha juu na mimi nakwambia drugs like hakuna mahali zinaweza kupeleka. They just destroy you, destroy your immune system, unacheki bro?
Yeah.
Like unaona unaweza ukaacha ama unaona aje bro? Juu inaweza kuwa furaha kwangu nione umechange bro.
Kuchange nayo siwezi kataa kuchange, lakini nayo kwa the weed smoking I don't so see the effect in it.
Ongelesha tu mafans bro.
So you must explain deeper the effect in weed smoking.
Okay, nasikianga eh? The more unavuta hiyo kitu, the more sijui lifespan yako ina reduce. So
What about the people in Jamaica and they have been smoking since they were born?
what? So bro, I can see you are challenging me. But let me ask you bro.
Eh,
Unajua hiyo kitu unavuta hivyo, si ndio?
mm,
Obvious hata uko sure eh? Hii kitu itaenda na immune system bro.
eh, eh,
Unacheki? So the longer utaitumia eh?
mm,
The more itakuaffect bro. Unacheki?
mm,
So I don't know. Like mi inaweza kuwa furaha kwangu nimeona nimechange eh?
eh.
By the way, unaenda church hata before tuende bro?
No.
Mbona uendi church bro?
Kwa nini siendi kanisa?
Like sasa nakuuliza main reason like uendangi church.
Why I don't go to church?
Juu hata Biblia yenyewe inasema it is good to go to church.
Eh, unajua kwa nini mimi siendi kanisa? Unajua uko church, maybe I'm holy than the people in the church.
No, bro, let me tell you, eh? You should not compare yourself with somebody else.
Eh, eh,
Nacheki bro.
I'm not comparing myself with anybody, but going to church to my side is not, I can say it's not even the real way of worshiping God.
Yeah. Okay, nikakuuliza bro.
Eh,
Ningetaka kukuuliza swali moja tu.
mm,
The main reason why God created us. Like unaweza kusema ni the main reason.
mm. The main reason Mungu alituumba tumwabudu tu.
Eh, tumwabudu, si ndio?
Eh,
Like nikakuuliza bro, eh? Like unaabudu Mungu, uwangu unaabudu Mungu kivipi kulingana na wewe?
mimi naabudu Mungu tu through the people because when I serve the people of God, I'm serving God.
How do you serve them?
How do you serve the people of God? I can even advise them, tell them the reality of life, regardless of the drug they are using, the age, the gender.
Yeah. Yeah. Yeah.
I can pass some special information to them.
What if bro nikakuuliza
Yeah.
kwa Biblia kuna mahali kumeandikwa like watu watumie bangi, sigara, pombe.
Yeah.
Kuna mahali pameandikwa hivyo?
Hiyo mambo siwezi kueleza, but everything on earth was meant for medicinal purposes.
Eh. So what are you trying to mean bro?
Namaanisha every kama ile mti yote tunaonanga kwa hii dunia, yani ile mti yote unaona tu, it was meant for food and medicinal purposes.
Zote zote.
Zote yenye unaona. Kwa hivyo ni venye hatujui kwa nini, yani ni venye hatujui tunafaa tuzitumiaje, but they were meant for food and medicinal purposes.
Ai bro. Kuitumia. Eh. Okay bro, mi sitakuchallenge vile but mi kulingana na mimi eh, sioni kutumia madawa za kulevya kama kuna vile inasaidia.
Eh, eh,
Unacheki? Because
mm,
your body it is a table, it is a temple of God.
mm,
It's a God temple. So unacheki?
mm,
So mwili yako like haufai uitumie kwa vile unataka, unacheki? Because your body it's a God's temple.
mm.
Unacheki bro?
What if me, I know my body is the God's temple and I should take care of my body.
Yeah. Yeah.
Is taking medicine taking care of my body?
It's true but kitu ya kwanza bangi. Unaona cheki?
Eh,
Like sasa nikakuuliza bangi inasaidia nini kwa mwili yako? Utasema inasaidia nini?
bangi, bangi ni dawa.
Dawa gani inatibu nini bro?
Bangi, bangi ni dawa kwa mwenye anajua why is smoking.
Na wewe mwenyewe si wewe unaitumia, si ndio?
Eh,
Unaitumia kwa njia gani?
unajua smoking weed is illegal in Kenya.
Yeah.
I can't prove to the television that I smoke, but I can say a lot of good things in smoking the weed.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ya kwanza,
Yeah.
it gives you a lot of serious thinking in your mind, which is active always.
Serious thinking.
Serious thinking, serious meditation, serious meditation about whatever you are about to do.
Yeah. Serious meditation. Yeah. Yeah. Eh. Alafu nikuuliza uange na kupatia courage like
Current No, hizo ni kama hallucination. Bangi hainanga courage. If you are dormant in your mind and smoke the weed, you will still remain to be dormant.
Yeah. Okay, what if nikakuuliza, bro, like when you are addicted to bank, yeah? Like unaweza kaa for like a whole day bila kuitumia ama without kuitumia, kuna vile unaweza feel like you're not comfortable ama ni aje?
According to studies, smoking weed is very simple to leave it. To leave weed is very simple.
Like sasa for example nikakwambia uachane nayo, utaachana nayo?
Of course.
Sa then that's my prayer. Unacheki, bro? Yeah. Alafu kitu kingine, bro, nikakuuliza, like the way you are, unaona? Like sa hii rasta zako umeziachanisha hivyo. Like kuna vile maybe ukitembea mtaani maybe kupata na makarau anga wanakusumbua ama inakuwaje, bro?
So here I can motivate the government of Kenya through different things I've been doing to the Rastamen.
Yeah. Example?
Si kama kitambo venye warasta walikuwa wanadhulumiwa, wanaonekana ni watu wahalifu.
Yeah, juu sasa ukiwa mrasta hivi, kitu ikihappen, first suspect atakuwa the rasta man.
Mrasta.
Yeah. Like sasa sometimes like wanga maybe kupata na wao maybe wanakuwa rasa ama ni aje?
Harassment on my side, juu mimi nimekuwa mtu mwenye sisumbui watu regardless of the things maybe I've been people may think I have done. Being a Rastaman has not changed my system of life. If I was not a thief, having the locks does not mean nitakuwa mwizi. Kwa hivyo this is just a sign of this is just a sign of a Rastaman. But still one can be a Rastaman without the locks.
But unajua sasa maybe wa Rastaman wanga wanajulikana like ni wase wa kichwa ngumu, watu wanaonekana mambo mabaya. Like unaweza ambia maybe watu waje just face to camera na maybe one voice watu bila watu maybe wanga wanachukulia the Rastaman.
Mimi naweza sema venye watu wanaelewa warasta si hivyo, because I'm very strongly concerned about Rastaman and I'm very deeply excited about what Rastamen do. First, the love between a Rastaman and the other people is original from God. Because when I say I love you, I mean I love you. I mean I love you.
So bro, nikakuuliza, like nyinyi during the elections, nyinyi wale watu walipigia Wajackoyah ama ni aje? Wewe ulipigia nani we?
Mimi yangu ilikuwa ya Wajackoyah.
Okay. Juu nilikuwa na a very big number ilipigia Wajackoyah. Sasa nikakuuliza, bro, like Wajackoyah angepita ingekuwaje?
Unajua Wajackoyah ni mtu amesoma. Hata wacha tuongelee kwanza Wajackoyah. Wajackoyah ni mtu amesoma. The content he had, the wise men ndo walikuwa wanaweza elewa. Na wale watu wa almost illiterate, but the smart people walikuwa wanaelewa Wajackoyah. In which way? Wajackoyah alisema testicles za fisi ziko na pesa. Na ni ukweli, hata ukiingia kwa ngungu ziko na pesa. Lakini huyu mtu hatuwezi jua kwa nini alisema hivyo. Hatuwezi maliza fisi. Look at the production line, production technology line of nowadays. People are injecting cement to the machines and they are producing a zygote. And the zygote is produced the thing that they were connecting to. Then what if Wajackoyah angekuja na system ya hizo mafisi sasa zizalishwe na technology. Naelewa hakuna fisi ndume na jike. Kwa fisi wote wako na testicles. You see? Kwa hivyo hiyo plan ya Wajackoyah hiyo ya fisi bado alikuwa na mawazo zingine apart from finishing the species, the inner species. You see? Ingine watu wakasema ilikuwa gani ingine? Bangi. Believe me, weed smoking in Kenya imekuwa kama style. Na ikiwa kama style, sahi sigara iko kila mahali kwa duka. Sigara iko kila mahali. Ukitaka unaweza nunua sigara everywhere you want. To my side, I don't smoke cigarette. I don't know even the price of a cigarette. I don't take alcohol. I don't know even the price of alcohol.
So bro, nikakuuliza like weed, yeah? Weed like iko na gharama like kuifanya kila siku according to you ama no, iko aje?
Ukiitumia ama
Yeah, kuitumia like uko na gharama, overspending ama iko aje?
Weed ukirange na the other drugs, Kucompare na the other drugs, weed ina gharama.
Ukijaribu kucompare.
Because you find a smoker, he smokes twice or once in a day. But mtu wa sigara anaweza tumia hata paketi tatu.
Yeah. So bro, iko hivi ya. Mi sina story mingi ama nini, nacheki bro. Sina story mingi ama nini, nacheki. Iko hivi, my wish ningetaka kuona tu umechange, nikutaka kuona tu umechange. Unacheki bro, like umekuwa msee wacha na ma drunks, unacheki? Wacha na drunks because like ukiachana hizo vitu, alafu ukianza kwenda kanisa utakuwa you just come close to God, no?
Unajua bado watu wa kanisa wanakuanga na kulenga watu wenye wako na manywele hata uwezi.
Yeah. Okay, ni sawa. Unajua sijakataa kwenda kanisa if I si ati unajua watu wote wenye wanaenda kanisa haimaanishi wote wataenda mbinguni, unacheki bro? But it's my wish, unaona? Like it's good to go to church, unacheki bro? Like it's my wish nikaona like umeacha mambo ya drunks.
Hebu bro nikuulize.
Yeah.
Sasa utaniambia niende kanisa. Think of the Shakahola scandal. How is the life there?
Okay, bro, naweza sema like don't compare yourself with other people. Just know whatever you're doing, eh? And then like focus, unacheki? Focus with your God, no?
Yeah.
Like unaona ukijituma kwa Mungu pia Mungu ataconcentrate na wewe, unaona? Like ukiwa na shida ukimlilia atakusikia. Kusikia.
Nakusikia.
So when niambie bro, if it's on Sunday, cause toka hapa at least you give me your number, unacheki bro?
Yeah.
Then uniambie nikushtue tuende church because yesterday kuna wasee pia wengine wawili na wao church na pia walinipromise watakuwa wanaenda. So like nataka kila mtu associate na God because kwa Mungu kuna mafanikio, unaona? Like bro, mimi kitambo nilikuwa ule mtu mbaya, mimi najua.
Yeah.
Ilifikia mahali hata msichana mwenye alikuwa amekata na pesa yangu, ikafika mahali nikamdunga na kisu. Nilikuwa nataka kumuua. Nilikuwa nataka kufanya murder.
Ah, kumbe ulikuwa mbaya.
Nilikuwa mbaya, but kama mimi sikuwa na rasta, but mimi nilikuwa yani yule msee ukinicheck hivi na ka innocent, but kindani mimi ni yule mnoma.
Na haukuwa na rasta?
Hadi wase unaweza wauliza bro. Alafu mimi nilikuwa yule msee wa kiburi, unacheki? But right now I'm very humble because the Bible says when you humble yourself then God will uplift you.
Kitu hapo.
Unacheki bro?
Yeah.
So it's my prayer nione tu yani umeenda church hata kama inabidi, maybe on Sunday, bro. Hata kama uko mbali, maybe mi mwenyewe naenda kutafutia fare. Unacheki bro?
Yeah.
Because mi itakuwa furaha kwangu kuona umeachana mambo ya drugs.
Nikuulize ndugu yangu, huko kanisa kuna vitu gani mzuri huko?
Yeah. Okay. Iko hivi, bro. Nikakuuliza like how many times do you read a Bible? Like maybe weekly. Ongea ile kweli.
Weekly, not even weekly, I read the Bible daily.
Really, really?
Yeah, but I don't go to church.
But it's good. Unaona ukienda church like itakuwa hivi, like umetake time yako, umejinyima, unaona?
Yeah.
Umeenda kanisani, ushikana na wale wengine. Si ndio? Because hata Bible inasema when there is more than two people, Mungu ako hapo, unaona?
Mungu ako hapo.
Like it's good kuonyesha ile unity, unaona?
Yeah.
Yeah. So bro, unaona aje Sunday? Nataka tu uongeleshe mafans pale waambie kama Sunday utafika.
Sunday, mafans, Sunday, mafans, Sunday nitajaribu one kama nitafika na you have helped me, umenisaidia kama ni mambo ya drugs nitajaribu niache
Yeah. Yeah. Yeah.
na ni try going to church nione kama Mungu atani uplift from the current level to another level.
Yeah. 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 So guys, and alafu kitu kingine bro, like kuna vile unaweza ukanyoa maybe ama hiyo zi.
No, kunyoa nayo siwezi nyoa juu hata ukisoma Leviticus chapter 19, I don't know which verse it talks on how we should keep our hair long purposely to prove our holiness.
Yeah. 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 Okay bro. Kwa hivi, for the time being, si lazima tu yani unyoe, unaona? But you can just make your hair very tidy. Unachek bro? So, on Sunday
Kumekea tidy si ni kunyoa tu.
si kunyoa yani tu yani we make tu very clean hivi, si ndio bro? Yeah, but you tuko fiti.
Yeah.
So guys, as I told you guys, I'm now trying to preach the gospel to other people, so that people maybe who are not maybe associating themselves to not to God, at least you know wamechange, wamefuata God. Juu niko sure at the end of the day like kuna malipo, si ndio bro? So guys, and vile nimewashow, nitakuwa nafanya hivyo at least nijaribu kuchange watu vile mlini change, so nataka kuchukua hii jukumu vile tu mlini advise nikachange, na pia nataka kuadvise wengine at least wa change, unacheki? Because kama ingekuwa nyinyi guys, by the way, may God bless you all guys, eh? Kama ingekuwa nyinyi, mi hata sijui ningekuwa wapi, eh?
Mi hata maybe hata ningekuwa nishazikwa, but just because of your support, love, I'm the person I am right now. So guys, may God bless you all. Meet next time.